Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Masjidu Qubai. Lakini katika sifa za Masjidu Dhirar, moja, tafriqan baina almu'minin. Tunarudia kusema leo hapa kwa shekhe, msikiti huu mkubwa, msikiti unatosha. Wakajifanya kutoka watu wana msimamo, wanaijua sana dini, kabla ya kufika Mlandege, na wao wakajenga msikiti mwingine. Huo msikiti utakuwa Masjidu Dhirar. Kwa nini unapata sifa hiyo? Unapata sifa hiyo kwa sababu ya kuwagawa baina ya waumini. Wakati msikiti huu haujajaa, msikiti huu unatekelezwa ibada, hali ya kuwa bado watu unawahitaji waingie humu, wakatoka watu wakajifanya sisi msimamo wetu tuko hivi, tutajenga msikiti mwingine hapa jirani, na huo utakuwa Masjidu Dhirar. Na kwa kuwa ni Masjidu Dhirar, wewe mwana wa mchangani, la takum fihi abada, msikiti huo usiswali. Sasa tunazungumza msikiti wa shekhe hapa, ikiwa kwa Rara ndio hivyo hivyo, ikiwa Tomondo ndio hivyo hivyo, ikiwa Mpendae ndio hivyo hivyo, ikiwa kwa Mchina ndio hivyo hivyo. Kama utakuwapo msikiti Waislamu unawatosha, alafu kikatoka kikundi kwa sababu tu ya utashi wao wakaanzisha kijimsikiti japo cha chumba kimoja pembekezoni mwa msikiti huo, maana yake utakuwa una sifa msikiti huo ya kuwa Masjidu Dhirar. Kwa kipengele gani? Unalenga tafriqan baina almu'minin. Sasa kwa kuwa lengo lake tafriqan baina almu'minin, agizo la Mungu kwa mtume wake ndio linakuhusu wewe pia, la takum fihi abada. Huo sio msikiti wa kwenda kuswali. Kwa sababu gani? Jengo hilo halikuanzisha kwa ajili ya takwa, na mahala pa kusimama kufanya ibada Mungu kashapaeleza, la masjidun usisa ala taqwa min awwali yaumin ahaqu an taquma fihi. Lete kumbukumbu, msikiti huu umeanza kujengwa hata sisi wengine hatujazaliwa. Ina maana walioujenga walikuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhana, walikuwa karibu zaidi na Bwana Mtume kuliko sisi tutakao kuja leo. Kikianzishwa kijimsikiti kingine, fitna hapo, maana yake utakuwa unatoka katika msikiti uliokuwa karibu na Mtume zaidi, unakwenda katika msikiti ulio mbali na Bwana Mtume. Aliwahi kutusomesha maneno Shekhe Habibu, hayakuwa ya hadithi ya Bwana Mtume, lakini ni katika hikaya. Anasema Shekhe Habibu, kulikuwa na mama mmoja anauza vitumbua. Sasa yule mama akawa kitumbua alichopika jana kikawa hakikumaliza sokoni, anakihifadhi na leo anapika vingine. Kwa hivyo anapopeleka sokoni, hili kabati la vitumbua vya jana, hili kabati la vitumbua vya leo, bei gani? Anasema hivi vya leo shilingi 300, hivi vya jana shilingi 500. Akili ya kawaida haikubali vilivyolala vishushwe bei. Watu wakamuuliza, ni kwa sababu gani vya jana unaviuza bei ghali zaidi? Anasema naam, hivi vilikuwa karibu zaidi na Bwana Mtume kuliko hivi. Sallu ala nabi. Hivi vitumbua vilikuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si mwenyewe katwambia khairul quruni karni. Kwa hivyo zama bora ni zile za Bwana Mtume, kisha zilizofata, kisha zilizofata. Hata jana ni bora kuliko leo. Kwa hivyo vitumbua vile vikawa ndio vinavyopapaniwa. Vile vitumbua vilivyokuwa karibu na Mtume akawa anamaliza mwanzo vya jana Kuliko vile vitumbua vya leo. Kwa hivyo msikiti huu uko karibu na Bwana Mtume kiumri kuliko msikiti mwingine utakaojengwa hapo pembeni. Ukisujudi humu, huenda ukasujudi mahala aliposujudi siku moja mpenzi wa Allah, na wewe paji lako la uso ukaliweka hapo. Tayib, la taqum.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.